Hassan.
Kwa majina naitwa Tahia Amorel Jabri, ni mmiliki wa Leymax Food Product. Uongozi wa Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ndio rais wetu wa sasa. Kwa miaka miwili hii nikiambiwa nitoe tathmini, naweza kusema kwamba naona mama ana utendaji zaidi, maneno ni machache. Tukiangalia kwanza miradi ambayo mama aliikuta ikiwemo ujenzi wa barabara, kuna ujenzi wa mashule na vitu vingine, miradi mingine mingi ambayo ilikuwa ambayo yeye aliikuta, tunaona kwamba imeendelezwa. Tunaangalia barabara zimejengwa, tunaangalia yani vitu vingi, miundombinu mbalimbali imeendelea, miradi yote hakuna ambao umesimama hata mmoja. Lakini pia tukiangalia kwenye upande wa uchumi tunaona kwamba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha ametoa ripoti, anasema inaonekana kwamba uchumi wa nchi unaendelea kukua vizuri. Lakini pia kuna kitu ambacho mama alikifanya, mimi mwenyewe pia yani niliongeza credit ya kuendelea kumkubali Mheshimiwa Rais, ambacho kipindi cha corona kuna fedha ambazo zilikuja, zile fedha mama aliamua kwamba ziende zikajenge mashule, yani zikaongeze madarasa kwenye mashule. Kwa hiyo lile lilikuwa ni jambo ambalo very substantial, yani credit nyingi sana pale nilimpa mama kwa upande wangu. Na vitu vingine vingi tunaona mama anaendelea kupambana. Kuna fedha ambazo zimekuja kwenye ngazi za kata ambazo wajasiriamali wanakopeshwa ambazo hazina riba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na ni vinaonekana. Na pia tunaona mama anajitahidi sana kuhakikisha kwamba wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo nao pia wanapata nafasi ya kukua. Kama hivi tunaona juzi wametangaza kwamba wafanyabiashara wote ambao wanaanza wamepewa grace period ya mwaka mzima kufanya biashara bila kulipa kodi. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwa sababu mtu anavyoanza anapewa na unafuu kwamba halipi kodi kama ilivyokuwa mwanzo. Hii inaonyesha kwamba itaongeza wafanyabiashara wengi ambao watahamasika kufanya biashara na pia itaongeza pato la taifa, na ndio lengo, ili watu wengi wakomboke kiuchumi binafsi, na pia hata serikali itapata mapato mengi kwa sababu wafanyabiashara wengi watazaliwa ndani ya mwaka huu mmoja ambao hii grace period ambavyo inaenda kuanza kufanya kazi.
Upekee na rekodi nyingi za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni miaka 2 sasa na kazi iendelee.